Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani, Warumi 1:17, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, Waebrania 11:6. Hivyo basi fanya maamuzi ya kuishi maisha yako kwa imani kila siku, na ndio maana basi vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kwa ajili ya kukujenga na kuimarisha na kukusaidia wewe unayenisikiliza, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo wa kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kumbuka tu tunapatikana pia katika YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia usisahau kusubscribe. Ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele, na utakapoangalia video yoyote basi usisahau kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi unaweza kutupata katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Na kama ungependa pia mafundisho haya ukatumiwa kwenye simu yako ya mkononi, kwa maana kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukaomba kujiunga kwa kutuma ujumbe mfupi tu, sema niunge, katika namba 0789 500242, 0789 500242. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza kila siku na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli na kutia katika vitendo kile ambacho unajifunza. Pia nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Na mwisho kabisa nikushukuru wewe ambaye umeamua kupartner kila mwezi na kuhakikisha kwamba unashiriki katika kupeleka injili kwa njia ya redio, kwamba mafundisho ya Kristo na kweli ya Kristo inafikia mamia kwa maelfu ya watu kwa njia ya redio. Kama kawaida nikukumbushe tu, kuna watu ambao wanakaa katika maeneo ambayo hawatakaa waweze kufikiwa na injili ya namna yoyote isipokuwa kwa njia ya redio. Kwa nini? Kwa sababu ya jiografia. Na kuna wengine sio tatizo la jiografia, ni tatizo la kimazingira. Labda hawaruhusiwi kusikiliza mtu mwingine yoyote zaidi ya huyo ambaye wanamsikiliza. Na kwa bahati mbaya unakuta huyo anayemsikiliza labda hawaletei kweli ya Kristo, na kwa maana hiyo wanakuwa hawaijui. Kwa hiyo kwa njia ya redio tunaweza kuingia kwenye manyumba ya watu, kwenye magari, kwenye sehemu za biashara na kuzungumza na watu na kuwaletea kweli ya Kristo ikawafungua. Kwa hiyo hongera sana wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner kila mwezi. Basi baada ya kusema hayo, kumbuka tuna somo letu linalosema nafasi ya neema katika fedha na uchumi. Na tumeshazungumza mambo kadhaa, lakini labda tuzungumze kidogo, tupige story kidogo leo. Tupige story kidogo afu teka na mistari michache ili tuweze kuelewana kile ambacho tunakizungumza. Unajua rafiki, eneo ambalo linaongoza kwa watu kuwa na changamoto, kuna maeneo mawili makubwa ambayo yanasumbua kanisa. Eneo la kwanza kabisa ni fedha na uchumi, na eneo la pili afya. Haya maeneo mawili ni tatizo, na ambayo hata ukiangalia pia kwa kiasi kikubwa ni eneo ambalo pia linasumbua dunia. Watu wanahangaika ni pesa, afya. Haya ni maeneo ambayo ni korofi. Sasa ni kuambie tu kitu kimoja, kitu ambacho kilinisaidia mimi. Kumbuka kama ungekuwa unafahamu historia kwangu mimi wakati Bwana Yesu ananiokota, amenitoa, yani amenitoa shimoni. Yani unajua, yani kuna wengine wanasema mimi naishi kwa kukwangua ukoko ulioko chini ya pipa, kule chini kabisa. Mimi nilikuwa niko chini ya pipa. Yani pipa limeisha chakula, ukoko watu wameshakaangua, alafu ile liko juu yangu. Ndo hali niliyokuwa nayo.
Lakini kilichonisaidia nini? Kwamba mapema kabisa nilifanya maamuzi kwamba Mungu ni utoshelevu wangu, lakini mbili, kwamba neno lake ndo litakuwa msingi wa mimi kufanya maamuzi. Sasa sisemi nimeweza kutekeleza azma yangu kwa asilimia 100, lakini walau kwa asilimia kubwa, kwa kiasi kikubwa ndivyo ambavyo ninavyoendesha maisha. Kwamba namwangalia Mungu kama chanzo. Kwa lugha nyingine, kama Mungu hawezi kunifanya niwe, nilishaamua kwamba na nisiwe. Kama Mungu hawezi kunipeleka mahali, basi na nisiende. Kama Mungu hawezi kunipa kitu, basi na nisipate. Ndio msingi unaoongoza maisha yangu. Ndio msingi ambao unaendesha maisha yangu. Sijui kama unanipata rafiki tunachokizungumza. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo niliyafanya mapema mno. Na kwa maana nikaamua nitakapokuwa na changamoto ya aina yoyote, nitakwenda kwenye neno la Mungu, nitakwenda kwenye Biblia, nitaanza kusoma na kutafuta Mungu anasema nini kuhusu changamoto nilionayo. Na kwamba kile ambacho nitakuta Mungu amesema, basi nitachukua hatua na kufanya sawasawa na alivyoelekeza. Na wakati mwingine nimechukuaga hatua hata wakati nilikuwa sijaelewa bado. Nilisema kama Mungu amesema, na nimeona watu wengine walivyoambiwa na Mungu wafanye hivyo wakafanya, wakapata matokeo ambayo Mungu alisema watapata, basi pamoja na kwamba akili yangu haielewi, mimi nitafanya maamuzi hivyo hivyo sasa na neno la Mungu lilosema, kwa sababu najua Mungu hawezi kukosea. Najua Mungu hawezi kukosea. Kama kuna mtu anakosea ni mwanadamu, lakini sio Mungu. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo niliyafanya mapema, yakasaidia kuleta utulivu katika maisha yangu, yakaleta stability, yakaleta utulivu. Kwa bahati mbaya sana, watu wengi wameokoka, wamezaliwa mara ya pili, wanapitia changamoto za fedha na uchumi na maeneo mengine ya afya na kadhalika, alafu wana sauti nyingi ambazo zinachangia katika wao kufanya maamuzi. Hili ni tatizo rafiki. Biblia inasema nadhani kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 anasema kuna sauti nyingi ulimwenguni na zote zina maana. Na shida ni kwamba Wakristo wengi sauti zinazochangia katika nini kufanya maamuzi ziko kibao. Sio tu kwamba una ya kwako mwenyewe, una Mungu anazungumza, una shetani anazungumza, una mjomba anazungumza, una shangazi anazungumza, una wafanyabiashara wenzako wanazungumza, una marafiki zako uliosoma nao wanazungumza, television inazungumza na wewe, radio. Si kwa hiyo una vitu chungu mzima ambao vinachangia katika kufanya maamuzi. Na ndio maana maisha yako yamekuwa ni ya mkanganyiko. Dakika moja unaamini, unakubaliana na kile ambacho Mungu amesema, mpaka ukienda kukutana na ndugu zako wenye uwezo. Wakikushangaa, then hivi vitu nimeviona. Nimeshaona wapendwa ambao nimekaa nao mimi mwenyewe kabisa kwenye maisha yangu. Wako on fire, wanampenda Mungu, wana moto na Mungu, wako fire. Yaani ukisikia fire ni fire kweli yani. Alafu wanakutana na marafiki zao wanawashangaa. Ha! Yaani wewe unaenda kanisani badala ya kufanya biashara katikati ya wiki unafunga biashara yako unaenda kanisani. Na huyu mtu anaacha kwenda kanisani, anasikiliza zile sauti. Sauti za maguberi ambao wao wenyewe mambo yako yakienda vibaya hawaji kukusaidia. Na hii ndio imekuwa shida ya Wakristo wengi. Kwa hiyo swala ni moja tu. Nani ana sauti katika maisha yako? Si nani anazungumza nini katika maisha yako? Si usipofanya maamuzi kupokea neema ya Mungu ukairuhusu ikakusaidia katika fedha na uchumi, itakuwa ni ngumu mno. Maana kumbuka, neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yako pasipo kukushirikisha. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kile ambacho Kristo amekufanya msalabani. Chochote ambacho unakitaka sasa hivi kutoka kwa Mungu, jambo lolote ambalo unataka Mungu akusaidie, haswa kwenye maeneo yote, lakini kwa kuwa tunazungumzia fedha na uchumi, tuje kwenye fedha na uchumi. Lolote ambalo unalitaka sasa hivi tayari Mungu alishalishughulikia kupitia Yesu Kristo. Una kila kitu hapo ulipo rafiki. Huna upungufu wa kitu chochote. Changamoto ulionayo ni kwamba hivyo vitu ulivyonavyo viko katika ulimwengu wa roho, ama tunasema viko ndani ya neema. Sasa unavitoaje kutoka ndani ya neema ama ulimwengu wa roho na kuvileta katika damu na nyama? Hilo ndio swali. Na daraja la kusababisha hivyo ulivyonavyo katika ulimwengu wa roho ama katika neema vitokeze katika damu na nyama ni imani. Na hii imani huwezi ukaipata bila wewe kuamini kuwa Yesu Kristo ana uwezo wa kutatua changamoto ulionayo. Unaona mtiririko unavyokwenda rafiki? Kipindi kilichopita nilifundisha hivyo. Utakapoamini kuwa Yesu Kristo anaweza, Unapewa zawadi ya imani. Imani ya nani? Imani ya Yesu Kristo, ili uweze kutumia sasa kupokea hicho kitu ambacho tayari Mungu alikwisha kukiandaa kupitia neema yake kiweze kuja katika damu na nyama. Tunakwenda sawa? Lakini huwezi ukafika huko kama una sauti chungu mzima zinazungumza na wewe. Huwezi ukafika huko kama unasikiliza kila sauti inayozungumza na wewe. Alafu kwenye kufanya maamuzi unajaribu kuzingatia kila maoni ya kila sauti. Namna hiyo utakuwa umechanganyikiwa rafiki. Hiyo ndio challenge ambayo Wakristo wengi wanakuwa nayo. Wakristo wengi wanadhani wanapitia changamoto kwa sababu labda wana matatizo ya hivi na vile. No, ngoja nikwambie, shida ya Wakristo wengi wanapitia changamoto kwa sababu bado hawajafanya maamuzi kuliheshimu neno la Mungu. Siku utakapoamua kuliheshimu neno la Mungu, Mungu naye atakuheshimu. System yake itafanya kazi. Si mfumo wa ufalme wa Mungu, mfumo wa ulimwengu wa roho unavyotenda kazi hauna tofauti na mfumo wa damu na nyama unavyotenda kazi. Vinatenda kazi sawa sawa. Kwa kama vile ambavyo katika damu na nyama kuna taratibu ambazo zimewekwa ambazo ukizifuata na kuzizingatia zitakupa matokeo, vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho kuna utaratibu ambazo zimewekwa, ukizifuata na kuzizingatia zitakupa matokeo. Sasa unachotakiwa kufanya, unatakiwa uende ukaangalia katika neno la Mungu kwamba utaratibu huo kuhusiana na changamoto ulionayo, Mungu ameweka utaratibu gani? Ukifuata huo utaratibu utapata matokeo sawa sawa na huo utaratibu ulivyowekwa. Tunakwenda sawa sawa rafiki? This is very simple stuff. Ni njia nyepesi mno. Ni njia nyepesi mno. Wala uhitaji kufunga, wala uhitaji kukesha. Na unapoamua kufuata kile ambacho Mungu amesema, hiyo sasa inaitwa kupokea neema. Anasema mtiini Mungu. Kabla hapo anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, Yakobo 4:6, bali huwapa neema izidio walio wanyenyekevu. Nilikwambia kuwa mnyenyekevu ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Kwa kila mara utakapokubaliana na kile ambacho Mungu amesema, neema yake inaachiliwa katika maisha yako. Na ndani ya hii neema kuna majibu yako yote. Kuna majibu yako yote. Wokovu ndani ya neema, uponyaji ndani ya neema, fedha ndani ya neema, mahusiano ndani ya neema. Chochote ambacho unakitaka rafiki kiko ndani ya hii neema. Lakini hii neema ili uweze kuifikia lazima upitie kwa Yesu Kristo. Tena nikakuonyeshe kwenye Warumi 5. Warumi 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Alafu naomba nisome kwenye Biblia ya Neno kwa sababu Biblia nyingine naona kidogo ndivyo sivyo. Warumi 5 alafu mstari wa kwanza hadi wa pili nitasoma kwenye tafsiri ya Neno. Anasema hivi. Anasema, kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kupitia kwake nani? Yesu Kristo, tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo ndani yake sasa tunasimama. Kwa hiyo anasema unayo hii neema, lakini hii neema ili uweze kuifikia unaifikia kwa njia ya imani, lakini hii imani huipati bila Yesu Kristo. Tunakwenda sawa sawa? Sasa kumbuka, neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yako pasipo kushirikisha wewe, kwa sababu ya kile ambacho Kristo amekufanyia msalabani. Lakini pia neema ni utayari wa Mungu kutumia uweza wake na nguvu zake kwa niaba yako wewe. Lakini ili uweze kufikia hii neema unahitaji imani. Lakini imani hii unaipata pale unapomwamini Yesu Kristo. Unapoamini kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kutatua changamoto yako, kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kustawisha biashara yako. Twende kwa mfano, nizungumze na wafanyabiashara. Labda una biashara yako, duka, ama unafuga kuku, ama unatoa vitu nje ya nchi unaleta Tanzania, ama una kiwanda chako kidogo, shughuli yoyote ile ambayo unajishughulisha nayo, biashara yako ndogo, aidha unauza samaki ama unauza karanga ama unauza mchicha, haijalishi. Swali langu ni hili: unamtegemea Bwana Yesu kwa kiasi gani katika kufanikisha hiyo biashara? Bwana Yesu ana nafasi kiasi gani katika kufanikisha hiyo biashara? Hili ndio swali ambalo nataka ujiulize. Ana nafasi kiasi gani? Maana kumbuka, ni mpaka utakapoamini kwamba Bwana Yesu ana uwezo wa kufanya biashara ikastawi, ndipo utakapopewa imani itakayokuruhusu uingie katika neema ya Mungu na upokee ustawi, upokee wateja, upokee faida, upokee. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Okay, ngoja nikupe mfano. Niliahidi nadhani vipindi kama cha juzi kwamba nikasema habari ya Yusufu, nikasema tutaizungumza, maana muda ulikuwa hautoshi.
Kwa hiyo sasa nataka tuende kwenye Mwanzo mlango wa 39. Tutaanza mstari wa kwanza mpaka mstari kama wa 5 wa 6 pale. Sasa nisikilize kitu kimoja. Biblia unavyoisoma rafiki, haswa katika Agano la Kale, kuna kitu kwa Kiingereza wanasema types and shadows of Christ, kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakuja wanaenenda kama picha ama kama unabii wa ujio wa Kristo. Kwa hiyo ukiangalia maisha yao unaanza kuona sifa na tabia ya Kristo kupitia maisha yao. Unaanza kuona personality ya Kristo kupitia maisha yao. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo una watu wengi wa namna hiyo, na mtu mmoja wapo ni Yusufu. Yusufu ni kama picha ya Kristo. Anatupa unabii kuhusu ujio wa Kristo, kwamba Kristo akija mambo yatakuwaje. Na tunaona Yusufu ana ndugu zake 11, watoto wa Yakobo hawa, taifa la Israeli. Kumbuka taifa la Israeli makabila 12. Ndugu zake wanamkataa, wanamchukia, wanamkataa, wanamtupa kwenye shimo. Baada ya kumtupa kwenye shimo, baadaye Ruben anasema tusimwache huko, tumuuze. Wanamuuza kwa Waishmaeli, alafu anakwenda utumwani. Tunakwenda sawa sawa. Na tunafahamu ukisoma kwa mfano Yohana anasema, Injili ya Yohana mlango wa kwanza anasema alikuja kwa walio wake lakini hawakumpokea. Si kama ambavyo Bwana Yesu alikataliwa na watu wake, ama alikataliwa na Wayahudi akauawa pale msalabani, ndivyo ambavyo na Yusufu alikataliwa na ndugu zake. Bwana Yesu alienda kaburini, ndivyo ambavyo na Yusufu naye alitupwa kwenye shimo. Lakini baada ya hapo akaenda kuzimu, kwenye gereza, nyumba za watu waliofungwa. Ndivyo ambavyo naye akaenda of course kwa Potifa, baadaye akaenda magereza. Kwa hiyo Yusufu ni picha ya Kristo. Kwa hiyo nataka tusome sasa Mwanzo 39 tukimwangalia Yusufu kama Yesu Kristo. Alafu ili tuweze kuona neema na vitu vingine vyote vinatendaje kazi hapo. Kwa hiyo naanza mstari wa kwanza. Anasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. 2. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. 3. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Kwa hiyo Misri akaangalia akagundua kwamba Bwana anafanikisha, ama Mungu anafanikisha mambo yote mkononi mwa Yusufu. Tunakwenda sawa sawa. 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. 5. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Sasa taratibu. Yusufu amekwenda nyumbani kwa Potifa. Potifa ni mtu wa mataifa. Kama vile ambavyo Yesu Kristo amekuja katika maisha yako. Kabla ya hapo ulikuwa ni mpagani, mtu wa mataifa. Kwa hiyo ukamkaribisha Yesu Kristo akaja katika maisha yako. Tunakwenda sawa sawa. Yesu Kristo amekuja katika maisha yako, ukasema kwamba nakukaribisha uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo Yesu amekuja. Sasa Biblia inasema Potifa wakati amempa kazi Yusufu, akaanza kugundua kitu. Akaanza kugundua kwamba kila kitu ambacho Yusufu alikuwa anakisimamia, kila kitu ambacho Yusufu alikuwa anakifanyia kazi, hicho kitu kilistawi. Na kwa kuwa Potifa sio mjinga, akaamua kuchukua vitu vyote vya nyumbani kwake akaviweka chini ya Yusufu. Kwa lugha nyingine, akachukua vitu vyote vya nyumbani mwake akamfanya Yusufu awe bwana juu ya vitu vyote vya nyumbani kwake, kwa maana ya kusimamia. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Baada ya kufanya hivyo, angalia Biblia inavyosema. Mstari wa 5. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana yani Mungu akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Kwa hiyo rafiki, mpaka mimi na wewe tutakapofika mahali tuamini, tushawishike kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kufanya biashara yangu istawi na Kwa sababu hiyo nikachukua uamuzi wa kutiisha biashara yangu chini ya Yesu Kristo. Ni vigumu sana kuona baraka ya Bwana ikitenda kazi katika biashara yako. Si watu tumekiri kama kasuku kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, na baada ya hapo Yesu amebakia kuwa Mwokozi lakini sio Bwana. Kama una changamoto ya fedha katika eneo la fedha, ni uthibitisho tosha kwamba Yesu Kristo sio Bwana katika eneo hilo. Kama una changamoto ya afya, ni uthibitisho tosha kuwa kwamba Yesu hajawa Bwana katika eneo hilo. Kwa lugha nyingine, neno la Mungu halina nafasi ya kwanza katika eneo hilo. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo Yusufu kila kitu mkononi mwake kilistawi, na kwa sababu hiyo kila kitu mkononi mwa Bwana Yesu kinastawi. Lakini swali ni moja tu, je, umetiisha chini ya Yesu? Kumbuka tulivyoanza somo letu hili, tulianza kwenye Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5b mpaka wa 7. Anasema Mungu huwapinga wenye kiburi bali huwapa neema wanyenyekevu. Anasema nyenyekesheni chini ya mkono hodari wa Bwana, naye atawakweza kwa wakati wake, huku mkimtwika Bwana fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kwa hiyo je, kwenye eneo hili la fedha na uchumi, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, umeitiisha, umemruhusu Yesu Kristo awe Bwana katika hilo eneo? Unamtegemea Yesu Kristo kwa kiasi gani? Manake wengi mmeokoka, mnamtegemea Yesu Kristo awapeleke mbinguni na mtakwenda. Lakini vipi kuhusu maeneo mengine ya maisha? Vipi kuhusu maisha yako ya kila siku? Yesu Kristo ni Bwana kwa kiasi gani? Ana sauti kwa kiasi gani katika maisha yako ya kila siku? Ama una sauti chungu mzima zinakuzungumza? Biblia inasema katika Yohana 10, Bwana Yesu anasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu, wala sauti za wageni hawazijui. Nikuulize wewe, kwenye eneo lako la fedha na uchumi, sauti ya nani na kipaumbele? Kwenye eneo lako la afya, sauti ya nani na kipaumbele? Unasikiliza sauti ya nani? Umekuwa ukisikiliza sauti ya nani? Umekuwa ukisikiliza sauti ya mchungaji mwema anayezungumza na wewe, ama umekuwa ukisikiliza sauti za wageni? Nani ana sauti katika maisha yako? Yesu Kristo ni Bwana kwa kiasi gani katika maisha yako? Inawezekana ni Bwana kwa maana ya kwamba umeamini atakupeleka mbinguni, ndicho ulichoishia nacho. Baada ya hapo maeneo mengine yote unaishi kwa kutegemea akili zako na nguvu zako na juhudi zako. Huna tofauti na watu ambaye Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa nikuulize, ana nafasi kiasi gani? Na kama Yesu sio Bwana katika biashara yako, katika kazi yako, katika familia yako, katika afya yako, katika uchumi wako, katika fedha zako, lini atakuwa Bwana? Je, ushangai kwamba kila unapomwomba Mungu majibu hayaji? Hayaji kwa sababu hujamweka Yesu. Anasema Mungu alipoona kwamba kila kitu kimewekwa mikononi chini ya Yusufu, mbaraka wa Bwana ukaja juu. Mungu akasawisha vitu vyote vilivyokuwa chini ya Yusufu. Maana yake nini? Maana yake vilivyokuwa chini ya Yusufu, maana yake ni kwamba vimeingizwa katika ufalme wa Mungu, vimetolewa katika ufalme wa giza, vimeingizwa katika ufalme wa mwana wa nuru, ama wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo rafiki, unapochukua biashara yako ukaingiza chini ya Yesu Kristo, ama kazi yako, ama familia yako, ama afya yako, maana yake ni kwamba ni mwanzo wa mbaraka wa Bwana, ni mwanzo wa ufalme wa Mungu kutenda kazi kwa niaba yako. Na kwa sababu hiyo, yote haya yanawezekana kwa sababu ya neema, kwamba Mungu anadili na wewe kwa sababu ya kile ambacho Kristo alikifanya msalabani miaka 2000 iliyopita, sio kwa sababu ya mwenendo wako wa kila siku. Sasa swali langu ni hili: lini utaanza kumtegemea Yesu Kristo katika maeneo yote ya maisha yako, haswa katika eneo la fedha na uchumi ambalo linasumbua watu wengi? Lini? Lini atakuwa Bwana? Lini utakapokuwa ukikutana na changamoto yoyote unataka kupanua biashara yako? Labda unataka kupanua biashara yako, labda una duka moja, unasema nataka niwe na maduka mengine mawili Dar es Salaam, lakini sina mtaji, lakini pia sijui ni maeneo gani. Lini utakuwa na ujasiri kusema Bwana Yesu najua anajua wapi naweza kufungua hayo maduka, na anajua wapi naweza kupata mtaji, na anao uwezo wa kunipatia hayo maeneo na kunipatia mtaji? Lini utaanza kumshirikisha? Lini utaanza kumfanya Bwana Yesu awe sehemu kamili ya maisha yako? Lini? Lini utamruhusu awe Bwana juu ya maisha yako? Sasa ni swali la kuachana nalo, lakini pia nikukumbusha tu, maana muda umetuishia. Kumbuka hii ni wiki yetu ya kutoa kwa ajili ya kuchangia vipindi vya Neema na Kweli, kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio.
Na kwa maana hiyo unaweza ukatumia fursa hii unapotoa hayo matoleo yako kwa ajili ya kuchangia gharama za redio, ikawa ni fursa ya kumkaribisha Yesu Kristo awe Bwana katika eneo lako la fedha na uchumi. Ikawa ni fursa ya kumkaribisha Yesu Kristo awe Bwana katika biashara yako. Tuko sawa sawa? Kwa kufanya nini? Kusema ya navotoa hii naachilia imani yangu na kukaribisha. Kumbuka imani lazima iwe na action. Tuko sawa sawa? Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Issue hapa ni action, ni kitendo chako kinaachilia imani. Usifocus kwenye hela, focus kwenye kitendo cha nini unakiamini. Unaamini kwamba Yesu anaweza yote na anaweza akakusaidia, akakuongoza, biashara yako ikaenda vizuri, uchumi wako ukaenda vizuri, familia yako ikaenda vizuri. Kwa hiyo mkaribishe na kuchallenge, mkaribishe Yesu awe Bwana. Unasema sio lazima utoe, piga goti, mwambie Bwana Yesu leo rasmi nataka uwe Bwana juu ya maisha yangu, kwenye afya, kwenye kila eneo. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la maana. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane hapo kesho muda na wakati kama huu.